Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi na Amka na BBC. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa tunaanzia kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba wanaume wa Kiorthodoksi waandikishwe jeshini. Mahakama Kuu ya Israeli imetoa uamuzi kwa kauli moja kwamba jeshi linalopaswa kuanza kuandikisha wanaume wa Kiyahudi wa madhehebu ya Kiorthodoksi kwa ajili ya kulitumikia jeshi hilo. Uamuzi huo wa mahakama umetolewa siku ya jana Jumanne kuamua kwa kuwa hakuna sheria inayotofautisha kati ya wanafunzi wa seminari pamoja na wa Kiyahudi na wanafunzi wengine walioandikishwa kujiunga na shule. Mfumo wa utumishi lazima kwa kujiunga na jeshi la Israeli unapaswa kutumika kwa Waorthodoksi wote kama vile raia wengine wowote. Awali wanaume wa madhehebu ya Kiorthodoksi walikuwa wanahusishwa kutojiandikisha katika utumishi wa kijeshi, jambo ambalo ni lazima kwa wanaume pamoja na wanawake wengi wa Israeli. Wanaume pamoja na wanawake wengi wa Kiyahudi nchini Israeli wanatakiwa kuhudumu kwa lazima jeshini pindi wanapomaliza umri wa miaka 18. Hayo yanajiri wakati ambapo mkuu wa shirika la Umoja la Kimataifa linalotoa misaada kwa Wapalestina la UNRWA Philippe Lazzarini amesema kuwa watoto 10 kwa siku wanapoteza mguu mmoja au yote katika vita vya Gaza. Mkuu huyo amewaambia siku ya jana waandishi wa habari mjini Geneva kwamba akinukuu takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF, akisema idadi hiyo ni takribani watoto karibia 2000 baada ya zaidi ya siku 260 za vita huko Gaza. Na kuongelea hili anasema hii ni ripoti inasema kwamba watoto 14,000 wameuawa tangu vita vilipozuka, na unazingatia kwamba kimsingi kila siku tuna watoto 10 ambao wanapoteza mguu mmoja au miguu yote miwili. Ama kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anai ametangaza kuwa nchi hiyo itatoa euro karibia milioni 19 kwa ajili ya misaada zaidi ya kwenda Gaza, na ameikosoa serikali ya Israeli kwa hatua ambazo amesema kwamba zinadhoofisha usalama wa muda mrefu wa nchi hiyo. Waziri huyo yuko ziarani mjini Jerusalemu kama sehemu ya juhudi za kuzuia vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi kutanuka na kuwa mzozo wa kikanda. Msaada huo utafanya kiasi cha misaada ya kibinadamu iliyotolewa kwenye maeneo ya Wapalestina tangu mwaka uliopita kufikia euro milioni 312, huku sehemu kubwa ya fedha ikienda kwa watu wa Gaza. Msaada wa Ujerumani utazingatia zaidi matibabu ya chakula ambavyo vinahitajika kwa haraka zaidi, kuwahamisha majeruhi na wahudumu wa afya, kutoa msaada wa kisaikolojia na katika masuala ya usafi. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limesema kuwa kufungwa kwa mpaka wa Rafah kati ya Misri pamoja na Gaza kumezuia kuhamishwa kwa wagonjwa wasiopungua 2000. WHO imetoa wito wa kufunguliwa tena kwa Rafah kwa njia nyingine. Mwakilishi wa WHO katika Ukingo wa Magharibi amesema kabla ya mpaka huo kufungwa, takriban wagonjwa 50 mahututi walikuwa wakiondolewa Gaza kwa siku. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo moja kwa moja twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Assange ameachiwa huru kwa dhamana. Mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange ameachiliwa kutoka jela nchini Uingereza na anatazamiwa kupanda kizimbani kusikiliza shauri lake mwishoni mwa wiki hii. Assange aliachiliwa huru kwa dhamana kutoka gerezani mjini London alipokuwa amezuiliwa kwa miaka 5 wakati akipigana kuepuka kupelekwa nchini Marekani ambapo nchi hiyo ilitaka kumfungulia mashtaka kwa kuvujisha siri za kijeshi. Mke wa mtuhumiwa huyo Stella Assange anasema kwamba atamwombea msamaha mumewe. Kwa uhakika ninamaanisha, nadhani kwamba hatua sahihi kwa serikali ya Marekani inapaswa kufuta kesi Hiyo kabisa ni wazi tutakuwa tunatafuta msamaha, lakini ukweli kwamba kuna shitaka la hatia chini ya sheria ya ujasusi na kufichua habari za ulinzi wa kitaifa ni wazi kuwa ni wasiwasi mkubwa kwa waandishi wa habari na wanaoandika habari za usalama wa taifa kwa ujumla. Siku ya jana alisafiri kwa ndege kutoka London kwenda katika visiwa vya Mariana Kaskazini katika eneo la Marekani ambapo atakiri shtaka moja la kula njama ya kupata kusambaza habari za ulinzi wa kitaifa kwa mujibu wa hati ya mahakama. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo pale Israeli tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba anataka makubaliano ya kurejea kwa mateka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema yuko tayari kuhitimisha makubaliano katika sehemu ya Hamas ili kuwarejesha angalau baadhi ya mateka mwishoni mwa mapigano huko Gaza. Bila kuachiliwa kwa mateka wote itakuwa ni kushindwa kwa Israeli, limejibu jukwaa la familia za mateka. Wanasema kwamba tunalazimika kuendelea kupigana baada ya kusitisha mapigano ili kufikia lengo letu la kuiangamiza Hamasi. Ilijitetea siku ya jana usiku kwenye kipindi cha Paris kilichorushwa kwenye kituo cha mlengo wa kulia cha Channel 14 katika mahojiano yake ya kwanza katika vyombo vya habari. Muda mfupi baada ya tangazo lake, ofisi ya waziri mkuu ilitoa taarifa kufafanua kuwa ni Hamas wanaopinga makubaliano hayo, sio Israeli, dhidi ya ukosoaji wa Netanyahu kwa matamshi yake. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Hezbollah wamesema kwamba wanajiandaa kwa vita dhidi ya Israeli. Wakati viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Israeli wakiongeza vitisho vya mashambulizi makubwa dhidi ya Hezbollah, chama hiki cha Lebanoni kinachoungwa mkono na Irani kinajiandaa kwa makabiliano makubwa, ingawa viongozi wake wanaamini kwamba vita vya pande zote haviepukiki. Wanahisi vitatokea hivi karibuni. Wanasema kwamba duru za kuaminika zinaarifu kuwa Hezbollah imetangaza hali ya hatari kwa ujumla miongoni mwa wapiganaji wake wanaokabiliana na jeshi la Israeli kwenye uwanja wa kivita wa kilomita 120. Makundi matatu ya mapigano katika eneo linaloundwa na maelfu ya wanaume yana jukumu la kulinda eneo la mpaka wa Israeli. Hiki ndicho kitengo cha Nasri ambacho kiongozi wake Talib Abdallah aliuawa Juni 12. Mengine mawili yanaitwa Azizi na Azibu. Kundi la haya matatu yanaungwa mkono na kitengo cha wasomi cha Al-Kaba ambacho kinatuma zaidi ya wapiganaji 2500 wenye uzoefu kusini mwa Lebanoni. Hezbollah ina uwezo wa kutuma makumi ya maelfu ya wapiganaji walio na uzoefu wa mafunzo kwenye uwanja wa vita wa Syria kama nyongeza. Mbali na idadi hii, Hezbollah ina safu kubwa ya silaha inayojumuisha angalau roketi pamoja na makombora 150,000, ikiwa ni pamoja na mamia ya makombora ya masafa marefu yenye usahihi wa hali ya juu, yenye mifumo pamoja na mwongozo. Hezbollah pia ina makombora mengine tayari yaliyotengenezwa nchini China pamoja na Irani na mfumo wa ulinzi wa anga ambao tayari umedungua takriban ndege 5 zisizo za rubani za Israeli pamoja na maelfu ya makombora yanaongozwa na vifaru. Licha ya uhamasishaji huu, Hezbollah bado haijaondoka katika majengo yanayohifadhi vyombo vyake vya habari, taasisi za kijamii, kiutawala huko Beiruti pamoja na kwingineko. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Tunachambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Twende tukaangalie ambayo yanatokea kule Kongo, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO hatimaye kimefunga virago vyake na kuondoka Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hafla ya kuondoka imefanyika katika kijiji cha Kavumu kwenye umbali wa kilomita 33 kaskazini mwa mji wa Bukavu, ambako ameshiriki pia Waziri Mkuu wa Kongo Judith Tuluka. Katika hafla hiyo, mkuu wa tume ya amani ya Umoja wa Mataifa nchini Kongo Keita ameshukuru serikali ya Kongo kwa ushirika wake katika kufanikisha amani, lakini pia kusisitiza kwa mara nyingine kwamba baada ya MONUSCO kuondoka, serikali ya Kongo inabaki na wajibu mkubwa wa kulinda raia wake. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri mkuu anayeshughulikia mambo ya ndani Jacqueline Shabani amekiri kuwa hali ya usalama bado ni tete na kuahidi kuwa juhudi zitafanyika kuhakikisha usalama katika jimbo zima la Kivu Kaskazini pamoja na Kusini linaeleweka. MONUSCO imekuwa katika operesheni ya moja kwa moja ya ardhini nchini Kongo tangu mwaka wa 2002 ikiwa na wajibu mkubwa wa kulisaidia jeshi la taifa hilo katika wajibu wa kuwalinda watu wake. Baada ya Kivu Kusini, MONUSCO inakusudia kuendelea na mchakato wa kujiondoa katika majimbo ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri.